Kristo Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nataka niseme na kanisa, watu wa Mungu. Ukitaka kujua kama mtumishi huyu ametumwa na kuitwa na Mungu, angalia anaelekeza roho za watu kwenda wapi. Je, anapumbaza tu watu na mambo ya ulimwengu huu, au anawasimamisha watu katika Kristo Yesu ili wafanikiwe hapa duniani lakini wawe na ule mwisho mwema? Ufahamu ni kitu kikubwa sana, watu wa Mungu. Uelewa ni kitu kikubwa sana. Ndio maana tunabidi tujifunze neno ili tuweze kupambanua. Ukiwa umejaa neno ndani yako, utaweza kupambanua. Kwa sababu Roho Mtakatifu humtumia mtu sawasawa na uelewa alionao. Kwa hiyo kujifunza ni jambo muhimu sana. Unajua huyu mwovu, wakati Roho wa Mungu anaachilia neno lake ili kwamba watu waweze kuokolewa, watembee nuruni, wafanikiwe, wafunguliwe, lakini roho zao pia ziwe na hatima, ziweze kumuona Mungu. Yule mwovu naye yuko kuachilia vimbwanga vyake kutoa watu kwenye mstari, kuwapeleka watu upotevuni. Huyu mwovu Ibilisi alipotaka kumweza Adam na Hawa kumtoa kwenye kusudi, alileta tunda, alileta vitu vya kitu cha kutamanisha. Na walipomsikiliza wakatoka kwenye kusudi, majuto yakawepo. Lakini Mungu alipoamua kuleta jambo jipya, akamleta Kristo kwetu. Yule mwovu Ibilisi naye hakunyamaza, alianza kumjaribu katika ile Mathayo 4 tukisoma tunaona pale. Lakini kwa kuwa Yesu Kristo alikuwa amejawa na neno, alimshinda yule mwovu. Ndio maana ninakwambia lazima tumjae Mungu, tumjae neno kwenye fahamu zetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ninaposema habari ya neno ninamsema Mungu. Sasa na Yohana 1 pale na kuendelea. Kwa sababu neno linasema Kristo ni Mungu, neno ni Mungu. Watu wa Mungu tuweni timamu. Kanisa tuweni timamu, ili kwamba tuweze kupambanua yule mharibifu asije akatutoa kwenye njia, yule mwovu asije akatutoa kwenye kusudi. Somo hili linaendelea, litaendelea YouTube kwa sababu nitalifundisha Jumapili. Ninaomba uingie kwenye channel yetu ya God's Purpose Ministry YouTube pale, na utaweza kuona ujumbe mzima utaupata pale. Tuweni makini kanisa, ili tusiwezekanike.